Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kikundi cha Nyota Group ni kikundi cha vijana kilichoanzishwa mwaka 2023 katika kijiji cha Karagatonga, kata ya Kwihancha, halmashauri ya wilaya Tarime, kinachoundwa na vijana 10. Kikundi hiki kilianzishwa kwa lengo la kuinua kiuchumi kwa vijana wa kijiji hiki na kuachana na shughuli zilizofaa za uwindaji haramu. Hivyo kikundi hiki kimeweza kuhimiza utunzaji wa mazingira, kuweka akiba, kugonga hisa na kukopeshana, jambo linalosaidia kukuza uchumi wa kijana mmoja mmoja katika kikundi chetu na jamii kwa ujumla. Kulingana na ushirikiano uliopo katika kikundi hiki, tuliazimia kuomba mkopo wa halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii ili tuweze kujiimarisha kiuchumi.
Safi, niko Karakatonga, nitakupigia baadaye. Namaliza kazi huko.
Tarehe 23 Oktoba 2025 tukafanikiwa kiasi cha shilingi milioni 14.
Kwanza ni furaha kwangu leo kuwepo katika kijiji hiki tena. Nimekuwa mara kwa mara nikitembelea kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Lakini wote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema tumeweza kukutana. Lakini pia nimefarijika kukutana na kikundi chetu cha Nyota Group. Kina vijana 10 ambao mmedhamiria kwenye umoja wenu muweze kufanya shughuli za usafirishaji. Na hii mtaonyesha mfano tena kwa vijana wengine huko waweze kuunda vikundi kama hivi na muweze kufanya shughuli. Sio lazima wote muwe wasafirishaji, mnaweza mkaandaa mradi wowote, hata kama mboga mboga, wa kilimo, wa biashara ndogo ndogo. Mheshimiwa Rais anatoa fedha za mkopo usiokuwa na riba. Juzi kama sio jana, nafikiri jana nimekabidhi hundi ya milioni 936, milioni 936 kwa ajili ya vijana, akina mama kama hawa hapa na wale watu wenye mahitaji maalum. Hizo fedha unakopa na unarudisha kama zilivyo, hazina riba. Hebu tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu. Niwapongeze sana maafisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya Tarime kwa kazi kubwa ambayo mnafanya. Mmeweza kuwasimamia hawa vijana. Lakini sio hapa tu, ni maeneo mbalimbali. Nakumbuka miezi kadhaa iliyopita nilikabidhi pikipiki 15 Silali kwenye kikundi kingine kama hivyo ambavyo tunafanya leo. Sasa hii yote tunafanya kwa halmashauri nzima, kwenye wilaya nzima. Na hizi fedha ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo lake kuu ni kunyanyua uchumi wa mtu mmoja mmoja, wa vijana wetu hawa, wasiende kufanya vitu vya uhalifu, wasiende kuwa wezi, wasiende kuwa ombaomba. Anatoa hizi fedha pasipo riba. Ukichukua milioni 20 unarudisha milioni 20 ile ile. Jamani, imewahi kutokea duniani hapa? Yaani mimi nakupa wewe milioni 10 unarudisha milioni 10. Inawezekana? Lakini Mheshimiwa Rais ameweza. Na hii anafanya nchi nzima. Halmashauri yetu hii tayari mpaka juzi nilipokabidhi milioni 900 hundi ya milioni 936, tukawa tumetimiza karibu shilingi bilioni 5.6 kwa miaka minne tu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya, leo kikundi cha watu 10 wameshapokea pikipiki 5 za milioni 14. Milioni 14 wamepata pikipiki 5. Wanaanza kufanyia kazi. Halafu wanarudisha hii fedha halmashauri. Na hizi pikipiki mzitunze ili muweze kuona tija yake. Na hizi pikipiki msizitumie kwenye uhalifu. Tusisikie kwamba hizi pikipiki zinabeba bangi kwa ajili ya kuharibu wa vijana wenzenu. Tusisikie pikipiki vinabeba vimolo, umeita vimolo Vinashughulika kwenye uwindaji haramu. Zisifanye hiyo kazi. Kwa sababu zikikamatwa tu mmepoteza. Pikipiki zisifanye kazi ya kufanya uhalifu wa aina yoyote, kusafirisha majambazi, si kufanya nini. Tunataka mwenyekiti huyu, mwenyekiti wetu hapa, aendelee kuwa na furaha kwenye kijiji chake, akiona vijana wengi wanachakalika, wanafanya mambo ya maendeleo. Si ndio jamani? Maendeleo oye! Oye. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa. Mtawasaidia mama zetu vijana kama na shughuli mbalimbali kwenda kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, shughuli za maendeleo. Tofauti na mlivyokuwa mnahangaika awali, mmesema kwenye risala yenu mlikuwa mnahangaika na mambo ya usafirishaji, lakini mkaona hii ni fursa. Wanasema changamoto inageuza kuwa nini? Kuwa fursa, kwa sababu mliona tuna changamoto ya usafiri kwenda hatua moja kwenda hatua nyingine, au point A kwenda point B, mkaamua mwanzishe mradi wa usafirishaji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa licha ya kuwapongeza, lakini pia nimewapa tahadhari ya matumizi mazuri, na ninyi wenyewe mpate mafunzo ya mambo ya usalama barabarani, mpate mafunzo ya namna ninyi wewe kuweza kuendesha vizuri hizi bodaboda. Muwe na leseni ili msihangaishe barabarani.
Lakini muangalie usalama wa watu mnaowasafirisha. Endesheni vizuri kwa utaratibu mzuri wa barabarani ili sasa muweze kuwasaidia watu mnaowabeba wasipate majanga kwenye hayo mambo. Lakini mnapoendesha msinywe. Kuna wengine unakuta ameshaweka vitu humu, anapita ametoboa na exhaust. Mtaani kelele tupu. Nyie msifanye hivyo. Sawa jamani? Endeshi kistaarabu, fanyeni kazi yenu kiustaarabu, wala msigombane na polisi barabarani, fuateni sheria za barabarani vizuri. Naamini ndani ya mwaka mmoja mtakuwa mmerejesha, mnachukua zingine. Fedha ziko pale Mheshimiwa Rais ameleta. Na naamini kwa ninavyoona wa vijana ni wastaarabu wazuri, wanajiheshimu, watafanya hii biashara vizuri kwa umakini na wataona tija, wataongeza uchumi kupitia hizi bodaboda. Lengo tunataka hawa kesho wawe matajiri wakubwa, wawe ni vijana ambao wana uchumi kwenye maeneo yake. Uchumi ndio kila kitu, uchumi ndio unaongea. Sawa vijana eh? Kwa hiyo mkazane, mfanye kazi kwa bidii, muhakikishe msiziharibu kabla zijarejesha marejesho ili muweze kununua pikipiki zingine kutokana na pikipiki hizi.
Mi naitwa Zakaria Meng'ani Muhagachi, mi ni mjumbe au mhamasishaji wa kikundi. Tumepokea pikipiki 5. Ni jambo la kumshukuru sana. Pia tunamshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuliona hili jambo na kuweza kutuinua sisi vijana kwa kupitia pikipiki hizi ambazo hazina riba. Sisi tunashukuru na tutazifanyia kazi, zitatuinua kiuchumi na tutanufaika kwa kijana mmoja mmoja.